Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Watu akili zao mbovu, hasa wale waathirika na ukhawarij na maikhwan muslimin. Watu wana taabu sana. Asipokula kwake ni kiongozi, sio fahamu yani kwake nyumbani kwa chakula yote yeye. Aha. Taka kiongozi bwana, yote yeye. Na kwa nini wewe watupa taka njiani? Kwani alizitupa zile taka yeye? Lau kama wallahi watu wangetendea kazi hili jambo, miji yetu ingelikuwa misafi sana. Subhanallah, washangaa. Kuna siku sikumbuki mji gani, pwani pwani hivi, tumebeba taka tutafuta pipa, hamna pipa. Sasa namuuliza bwana mmoja, sisi wageni pale, bwana mapipa yako wapi? Ananiuliza, kwani wewe mzungu? Tupa tu. Yani angalia akili za watu ziko vipi. Wewe Muislamu wazungumza maneno kama hayo wakati mtume wako sallallahu alaihi wasallam akuambia maneno, imatatul adha 'ani tariqi sadaqa, hii ni sadaqa. Wewe mwambie mwenzako tupa tu bwana, kwani wewe mzungu bwana? Kwani wao ndo wachafu wale, atakuoga waoge ujue za kupiga wiki aoge. Akiamka tiatia mate afanye fanye nywele zake hivi ndo ashaoga. Kuna wengine wale kama ana allergy na maji, hao wanaoita wazungu nuka kweli kweli. Ama muona kwenye ma TV muona watu wasafi kweli kweli. We wapi bwana? Hata kwao pia wako wanaolala nje, tena wengi Umarekani kule. Ama mjui hivyo wako. Lakini sijui tukoje sisi. Mtu akawacha neema na thawabu kama hii. Sheria yetu bwana wallahi imekamilika kabisa. Yani hatukuachiwa hata usafi wa mazingira yetu pia tumefundishwa namna gani Uislamu wachunga usafi wa mazingira. Tungelikuwa leo miji yetu msafi bwana, kitembea wasikia raha nini, taka zimewekwa mahali pake kwa nidhamu, kila kitu kimewekwa mahali pake. Lakini anwa kinywaji, pengine ile chupa ni ya glasi, kisha mtu yuko ndani ya gari yake ashamaliza irusha hivi barabarani, glasi ishamwagika pale, akipita mtu aweza kukatika na kile kigai, mtu hajali. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Muislamu sio kutupa, bali akiona mwingine antupa yeye afanye nini? Aondoa. Sio kitamudhi mtu. Ama hamjui nyinyi hadithi ya yule bwana aliyeona tagaa la mti njiani akalikata lisije likawaudhi, fashakara Allahu lahu faadkhalahu aljanna. Allah akamshukuru kwa kile kitendo alichokifanya akamtia peponi. Bwana, huwezi kujua rehma za Allah wakati gani zitakufunika. Inaweza kuwa akiona kitu kidogo mbele ya macho yako. Kama vile upande wa maasi usidharau. Yule mama aliingia motoni kwa sababu ya nani? Paka. Paka ambaye wewe ukimwona hapa nje unaweza kumpiga jiwe, kuna paka tu bwana. Lakini kuna mama ameingia motoni kwa sababu ya paka. Paka tu. Ameshindwa yule paka, amemfungia akashindwa kutoka kula mwenyewe, na yeye hakumlisha paka mpaka yule paka kafa njaa. Wafikiri aliteseka kiasi gani yule mnyama, kiu, njaa, mpaka kafa. Yule mama akaadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa kama katika kheri usidharau, na pia katika shari usidharau. Ukaona ni kitu kidogo nitafanya. Subhanallah, hujui kitu gani chaweza kuwa ni sababu ya wewe kuadhibiwa, na hujui ni kitu gani chaweza kuwa ni sababu wewe kurehemiwa na Allah. Nataka uelewe kuna watu walikufuru kwa kalima, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kalima moja sababu ya mtu kukufuru na kutoka katika Uislamu. Usidharau madhambi kama vile mambo mema usidharau, hujui ni kipi Allah atakurehemu nacho.